Haleluya, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa wasionifahamu, naitwa Mrs. Cletus Kilamba. Nimeokoka na mpenda Yesu na ninaabudu hapa hapa Lighthouse TAG. Jioni ya leo, kwa watu ambao tunaandika, somo letu linaitwa Ijue WWK Yetu. Ijue WWK Yetu. Tunaposema WWK tunamaanisha nini? Kuna watu hata hajui WWK ilianzaje anzaje yani. Wengine ni wamama wameokoka miaka hii ya karibuni. Yamkini umeokoka umeingia kwenye chama unakuta WWK ipo, lakini hujui WWK imetokea wapi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia kwa ufupi, leo tutaenda kuangalia historia fupi au chanzo cha WWK kilitoka wapi. Na nikuombe mwanamke, vitu vingi nitakuwa ninafundisha kutoka kwenye huu mwongozo. Tunao mwongozo wa WWK. Iko miongozo mingi imepita, lakini hili ndio toleo la mwisho ambao tunalo la mwaka 2021. Kwa hiyo WWK tunao mwongozo ambao unatokana na katiba yetu ya TAG, yani tuko chini ya TAG. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nataka ujue historia fupi tu, alafu nitaendelea na kitu kingine. Historia ya idara yetu. Chama hiki cha WWK ambacho tumeendelea kukitumikia au tumeendelea kuwepo katika idara kilianzishwa mwaka 1925. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu kwa wale wa hesabu haraka haraka, tangu kimeanzishwa mpaka leo ni miaka mingapi? Miaka 100. Tunasemaga kitu kama sio cha Mungu hakidumu, si ndio? Lakini kama hiki chama kilianzishwa na sasa ni miaka 100, yani mwaka huu 2025 tukiumaliza tutakuwa tumefikisha miaka 100 tangu chama cha WWK kimeanza ulimwenguni. Jamani, haleluya. Kilianza kanisa la Assemblies of God huko Marekani. Na maono haya yalitokana na mwanamke mmoja mcha Mungu aliyempenda Mungu sana. Huyu mwanamke aliitwa Etta Calhoun. Alipata maono ambayo wanawake, namna gani wanawake wanaweza kumtumikia Mungu. Kwa mwanamke huyu katika kuwaza na kutafakari, Mungu akaweka uwito wa idara hii ya WWK. Alianzisha chama cha kwanza kanisani kwake huko Texas, Marekani. Na yeye alianza na wanawake au kuwafundisha wanawake kumtumikia Mungu kwa kazi ya mikono yao pamoja na maombi. Ndio maana tunasemaga kwamba sisi wanawake wa WWK ni wanawake wa maombi. Jamani, haleluya. Kwa sababu hata huyu mwanamke wenzetu ambaye alipata maono, akapata lile wazo, akashirikisha wanawake, walipoanza walianza kwa maombi. Lakini pia yeye akawa na lengo la kusababisha kazi ya Mungu isonge mbele zaidi, kuwatia moyo watumishi wa Mungu wanapoifanya kazi ya Mungu katika kuanzisha makanisa na katika kueneza injili sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mwanamke huyo akasema ni kweli tunaomba, lakini ni tukiishia tu kwenye kuomba bado kazi ya Mungu inahitaji support. Kwa hiyo akaanza kuwafundisha wale wanawake kazi za mikono, lakini zikiwa na lengo kwamba chochote ambacho kinapatikana kilenge kuwatia moyo watumishi wa Mungu, kilenge kuanzisha kazi mpya. Mahali ambapo wachungaji wanaanzisha makanisa, basi ile pesa ambayo inapatikana kuhusiana na biashara wanazozifanya wale wanawake wanawasapoti watumishi wa Mungu, kazi ya Bwana inasonga mbele. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini chama hiki kikaendelea sana. Mwaka 1965 chama hiki kikaingia Tanzania, au hapa Tanzania sasa Kikaanzishwa mwaka 1965 na missionari aliyekuwa akiitwa Mary Beggs. Missionari huyo akaja Tanzania, yale maono ile kazi alivyoona inatendeka kule Marekani imeshakuwa sasa ikaletwa Tanzania, akakianzisha hiki chama cha wanawake watumishi wa Kristo mwaka 1965. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwaka 1973, na maana huu muda wote hapa aliendelea Mary Beggs. Mwaka 1973 ndipo tukampata mwanamke wa kwanza Tanzania au mkurugenzi wa kwanza wa WWK ambaye alikuwa anaitwa Linda Kimaro. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunaweza kusema mwanamke wa kwanza kuendeleza ili gurudumu la WWK anaitwa Linda Kimaro, ambayo sasa ndo akawa mkurugenzi wetu wa kwanza nchini Tanzania baada sasa ya yule missionary Beggs kumaliza huduma yake. Haleluya, watu wa Mungu. Akaendelea Mama Linda Kimaro, na mwaka 1992 tukampata tena mkurugenzi mwingine ambaye anaitwa Lydia Materu, naye akachaguliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa pili mwanamke wa Kitanzania. Haleluya, watu wa Mungu. Baada ya hapo katika huo mwaka akaendelea na uongozi. Ilipofika 2008, mwaka 2008 ndipo tukampata mama yetu Faraja Hamuli, naye akawa mkurugenzi mkuu wa WWK katika taifa letu la Tanzania huo mwaka 2008 mpaka leo tunapoendelea. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kwa hiyo ndugu zangu, wanawake wenzangu, tunaposema tuna idara ya wanawake, kuna mahali ilianzia. Bwana Yesu asifiwe. Na idara hii tunatakiwa tuende nayo, tuiache. Yaani kizazi, yani watoto ambao bado hawajazaliwa wanatakiwa kuikuta kazi ambayo inaendelea. Lakini kumbuka, imetokana na mwanamke mmoja aliyebeba maono. Jamani, Bwana asifiwe. Leo ni zaidi ya miaka 100 tangu chama kimeanzishwa ulimwenguni, lakini mpaka leo tunaendelea. Wanawake wanamjua Mungu, wanawake wanamtumikia Mungu. Hakika hii idara ni idara ambayo Mungu ameikusudia iwepo. Haleluya. Haleluya wanawake. Sasa baada ya kupata hiyo historia fupi, jioni ya leo natamani wanawake tulioko mahali hapa tujue mambo ya msingi ya idara yetu ya WWK. Ni mambo gani ya msingi tunatakiwa kuyajua? Unajua, ukikijua kitu utakipenda. Leo tupo katika kipindi cha uchaguzi. Yaani hata kama ni miaka mingi tangu chama cha CCM kimeanza, lakini kila siku wanajaribu kukumbushia ilani, si ndio? Ilani ya chama chao, malengo ya chama chao, kwa nini chama chao kilianzishwa na vyama vingine vyote. Kwa ni lazima watu wajue historia, ni lazima watu wajue chanzo cha hicho kitu kuwepo. Kwa hiyo hata sisi tunapojifunza kwamba ni vitu gani vya msingi tunatakiwa kuvijua katika idara yetu, usiseme leo mwalimu tena jamani anakuja tu hapa anatufundisha mambo ya msingi ni ya msingi sana, ili hata watoto wako, hata kizazi chetu kinapokuja tuseme jamani, mimi nimezeeka lakini nimeiona WWK ikitenda kitu katika maisha yangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza au jambo la kwanza la msingi ambalo tunatakiwa kulijua sisi kama wanawake, tunatakiwa kujua jina la idara. Jina la idara ni Wanawake Watumishi wa Kristo, WWK, Wanawake Watumishi wa Kristo. Hilo ndio jina letu la idara. Kwa hiyo ni wanawake watu, sio wanawake tu, wanawake watumishi. Haleluya watu wa Mungu. Lakini pia jambo lingine la msingi la pili, lazima tujue andiko la idara WWK. Mahali popote ukienda Tanzania, andiko letu la idara ni lipi? Andiko letu la idara linatoka katika Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 10. Naomba katibu wangu nisomee au mtu yoyote ambaye anaweza kufungua kwa haraka haraka.
Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 10. Hilo ndo andiko tunatakiwa kutembea nalo, tunatakiwa kulifanyia kazi. Linasemaje? Mhubiri sura ya 9, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako. Tumeona huyu mwanamke ambaye alipata haya maono ya kuanzisha chama cha WWK pamoja na kuwashirikisha wale wanawake wakamuomba Mungu, lakini pia akawafundisha wafanye kazi, wapate kitu kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu, lakini pia kwa ajili ya kujikimu maisha yao. Kumbe sisi wanawake tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Jamani, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Mwanamke mtumishi wa Kristo, mahali popote ulipo umeokoka, ni lazima ufanye kazi. Ndio maana hapa neno linasema kwamba lolote mkono wako utakaolipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako. Na nikafurahia ili andiko la idara kwamba kumbe ili andiko la idara linatuhamasisha tuone kumbe hata tunapofanya kazi, tunapofanya biashara, zile pesa au chochote au mali yoyote ambayo Mungu anatupa hailengi kwa ajili yetu tu, inalenga pia kumtumikia Mungu aliyetupa hizo nguvu za kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema lolote mkono wako ulipatalo kulifanya, lifanye kwa nguvu zako. Tunatamani wanawake kwenye vyama tufanye kazi, tuhimizane kufanya kazi. Asiwepo mwanamke ambaye upo kanisani bure tu, hapana. Fanya kazi mwanamke, kwa sababu Mungu anakuhitaji kupitia hicho kipato ukimu maisha yako, lakini pia umtumikie kwa mali zako ambazo wewe umezifanyia kazi kwa nguvu zako. Jamani, haleluya. Haleluya wanawake. Kwa hiyo hilo ni andiko letu la idara. Tuwafundishe wanawake kule makanisani kwamba jamaa, tunapohimizana kufanya kazi, ili ndio andiko la idara. Mungu anatutaka tufanye chochote ambacho tunakipata kukifanya, maadamu sio dhambi. Maadamu sio dhambi. Chukua mboga zako zungusha, sio dhambi. Chukua matunda tembeza, sio dhambi. Nenda kanunue mitumba kwa bei ndogo, zungusha, sio dhambi. Unapata chochote, unamtumikia Mungu, unajikimu maisha yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Hilo ni jambo la msingi la pili kwenye idara yetu ya wanawake. Lakini jambo la tatu, kauli mbiu yetu kama wanawake. Kauli mbiu yetu kama wanawake ni kitu cha msingi sana kukijua katika idara yetu. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Zaburi ya 68 mstari wa 11. Kwa hiyo Mungu anatushangaa. Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea na lile somo la moyo wa ibada, alisema Mungu ana matatizo makubwa matatu. Na tatizo mojawapo ambalo tumeona Mungu wetu linamuumiza ni pale ambapo anayaona mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Lakini asubuhi ya jioni ya leo tunaona kauli mbiu yetu kama wanawake ni wanawake watangazao habari njema. Tunatamani baada ya kongamano hili wanawake, najua mmekuwa mkifanya, lakini kuna hali ya mazoea nyakati za leo imeingia. Tuone, tusahau lile kusudi kuu la kwa nini tupo katika idara. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nitakuwa nikichukulia ule mfano wa ule mwanamke aliyepata maono. Aliona jinsi ambavyo kazi ya Mungu inatakiwa kwenda mbali zaidi. Aliona jinsi ambavyo wanatakiwa kukuwa na wamisionari wengi, na ndio wengine wakaja mpaka Tanzania, chama kikapatikana Tanzania. Lakini wanaendaje hawa watu? Makanisa yanafunguliwaje? Lazima pesa iwepo, lazima hazina na mali tuwe nazo. Jamani, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima wanawake tutangaze habari njema. Ni lazima wanawake tuhubiri. Hubiri Injili. Leo tumekuwa wazito, ukiwaambia wanawake leo ni siku ya kwenda kushuhudia, Viongozi ni mashahidi. Sitaki niseme nyosha mkono, au ni shahidi moyoni. Wanawake wangapi wanakuja siku naotangaza, jamani, leo tuna injili ya mtaa kwa mtaa. Mpo 20, utashangaa na kuja mmoja, au saa nyingine asipatikani, mnajikuta mpo viongozi. Lakini nataka nikwambie hiki kitu Mungu anakithamini kuliko kitu kingine chochote unachoweza kukifikiria. Haleluya, watu wa Mungu. Kama kulishwa vya rohoni, sisi tunalishwa kila siku. Mungu anahitaji kuona yani ile huruma anayowahurumia wale wanadamu walioko kule nje, wale walevi walio kule nje, wale machangudoa walio kule nje, wale wowote unaowajua. Mungu anawahurumia kama alivyokuhurumia wewe na mimi. Leo tumeokoka, leo tunaifurahia ile neema, leo tunachangamka katika Bwana kwa sababu kuna mtu alithubutu kuamua kukushuhudia, kuamua kunishuhudia. Jamani, haleluya. Mungu anataka twende tukahubiri Injili, na ni kauli mbiu yetu WWK, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Jamani, haleluya. Lakini jambo lingine la msingi, jambo la nne la msingi, eneo la huduma yetu. Ni lazima wanawake tujue eneo la huduma yetu ni wapi. Eneo la huduma yetu linapatikana katika nchi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Tanzania bara na Zanzibar. Tanzania bara pamoja na Zanzibar, ili lote ni eneo la huduma yetu. Kwa hiyo ina maana tuna vyama vya WWK mpaka kule Zanzibar. Wale ambao wamebahatika kwenda mkutano mkuu tunakutanaga nao majimbo kutoka Zanzibar, nao wanamtumikia Mungu, wanakwenda mbinguni. Jamani, haleluya. Haleluya wanawake. Lakini makao makuu ya idara yetu, jambo la msingi la idara, makao makuu ya idara yetu, makao makuu ya idara yetu yako Dodoma, mahali ambapo ni makao makuu ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kule ndio makao makuu ya idara ya WWK. Lakini pia jambo lingine la msingi ambalo tunatakiwa kulijua, kituo kikuu cha idara. Kituo kikuu cha idara ni wapi? Kituo chetu kipo shule yetu nzuri ya Faraja Seminari, ambayo hii Faraja ipo kule Moshi. Ni shule ya wanawake iko kule Moshi, au mradi ambao Mungu aliwapa wanawake pamoja, kupitia hiyo ikazalishwa miradi mingine. Kwa hiyo hapa ndio kituo kikuu cha idara yetu. Na alama ya WWK, jambo lingine la nane la msingi katika idara yetu ni alama au nembo ya WWK. Hapa nikishika hii mnaona, mnaiona hii picha hapa, si ndio? Ehe. Hii ndio nembo ya WWK. Ndio maana hata kitenge waliovaa sare, hii nembo unaikuta. Kwa hiyo haziwekwaji tu kila mwaka unaweza kujiuliza kwa nini jamani vitenge vya WWK vikija vinakuwa vinaaka kanembo? Kana maana yake. Kwa nini hawabadilishi rangi ya kitenge? Kila mwaka lazima nyekundu iwepo, keupe keupe kasikosekane. Ina maana yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wanawake. Kwa hiyo nembo hii sasa inaonyesha moyo ulio wazi. Moyo ulio wazi. Hii ndiyo alama ya WWK. Moyo ulio wazi, kwamba sisi wanawake tuna moyo ulio wazi mbele za Bwana. Na hii alama au hii nembo inamaanisha kwamba kazi kubwa ni kuwaombea wanadamu, kuwahurumia wanadamu na kueneza injili nyumbani na popote duniani. Kwamba sisi tuna ule moyo wa huruma, moyo wa kuwaonea huruma wenye dhambi. Ndio maana tumeona kauli yetu mbiu ni kutangaza injili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii alama inamaanisha kwamba WWK wana moyo ulio wazi kufanya yafuatayo: kuwaombea wanadamu, kuwahurumia wanadamu na kueneza injili nyumbani na popote duniani. Rangi ya idara, rangi ya idara, hiyo ni jambo lingine la msingi.
Rangi ya idara ni nyekundu na nyeupe. Rangi yetu ya idara ni nyekundu na nyeupe. Nyekundu humaanisha kwamba damu ya Yesu imeondoa dhambi zetu. Ndio maana ya alama nyekundu. Alama nyekundu au rangi nyekundu inamaanisha damu ya Yesu imeondoa dhambi zetu. Lakini nyeupe humaanisha kwamba mioyo yetu imesafishwa kwa damu ya Yesu. Haleluya wanawake. Kwa hiyo inakuwa ni kama inatukumbusha jamani. Sasa kama ambavyo kila siku tutakaa kanisani naambiwa kuna meza ya Bwana. Meza ya Bwana inakuwa inatukumbusha, si ndio wapendwa? Haleluya. Kwa hiyo na sisi kwenye idara yetu hii rangi nyekundu na nyeupe lazima ujue nyekundu inamaanisha damu ya Yesu imetutakasa dhambi zetu. Ombi letu kama idara ya WWK, ombi la wanawake watumishi wa Kristo, hili nalo ni jambo lingine la msingi. Inatoka kwenye Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Hilo ndio ombi la idara ya WWK. Ndio ombi la mwanamke mtumishi wa Kristo. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Maanake tunapolijua ombi hili, wakati mwingine ni mimi na wewe tunakaa tunajitathmini. Hivi maneno ya kinywa changu, mawazo ninayoyawaza yana kibali mbele za Bwana? Mbona mara nyingi ninawaza upumbavu? Mbona mara nyingi nawaza mambo ambayo hayampendezi Mungu? Kwa hiyo ukikumbuka ombi la idara, ni rahisi kujirudi ukisema Mungu nisamehe, hapa sijaenda sawa. Jamani, haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ndiyo maana haya mambo ya msingi yakawekwa ili tuweze kuijua WWK. Jamani, haleluya. Lakini tunao wimbo wetu wa WWK. Tunao wimbo wetu wa WWK. Akaniita nitaitika. Tunaujua hapo kwenye kitabu cha Tenzi, si ndio? Akaniita nitaitika. Huu ni wimbo wa idara yetu ya WWK. Haya ni mambo ya msingi ya idara. Viongozi mlioko mahali hapa, fundisheni haya mambo kanisani. Najua si wanawake wote wamefika hapa. Wanawake wakikijua chama chao kiundani watakitumikia. Haleluya. Watakipenda. Na ndio maana sisi tukiendaga hata taifa, mkurugenzi wa WWK au ile kamati lazima iandae somo ambalo linahusika na WWK. Maanake wanaamini kwamba wanawake wanaongezeka, wanawake wanakuja wapya kila mwaka, kila wakati. Hivyo ni lazima watupitishe kuijua historia ili tuweze kukiendelea kukipenda na kukitumikia chama chetu. Amina. Sasa naomba tuje kuangalia maono ya idara, ambayo haya maono ni lazima na kwenye chama chako cha mahali pamoja utembee nayo. Maono ya idara yetu ni nini? Au dira ya idara yetu ni nini? Maono ya idara yetu ni kuwa na wanawake katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ambao ni jeshi halisi la Bwana Yesu, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasi ya kueneza Injili, ambao maisha yao na ya jamii inayowazunguka huwa bora kwa mujibu wa kanuni za kibiblia. Narudia tena, maono ya idara. Maono ya idara yetu ni kuwa na wanawake katika TAG ambao ni jeshi halisi la Bwana, waliojaa nguvu za Roho Mtakatifu, wenye kasi ya kueneza Injili, ambao maisha yao na ya jamii inayowazunguka huwa bora kwa mujibu wa kanuni za kibiblia. Hivi wanawake kweli tukayafuata haya maneno, haya maono haya, Tukayatendea kazi, tutakuwa hivyo tulivyo kwenye vyama vyetu. Tunaona haya maono yalivyo makubwa. Nakumbuka tulipokuwa Dodoma, walioenda Dodoma, mkurugenzi wetu alikuwa anataka tukalili haya maono, tuyakalili kwa kichwa, kwamba nijue kwamba kumbe mimi mwanamke wa Tanzania Assemblies of God ni jeshi halisi la Bwana Yesu. Na kama ni jeshi halisi la Bwana Yesu, natakiwa kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tayari kama ni kiongozi au kama ni mwanamke ambao unampenda Bwana, unajiuliza, hivi mimi ni jeshi halisi kweli? Nimeokoka, nampenda Yesu, nimejaa Roho Mtakatifu? Kumbe kama sijajaa Roho Mtakatifu, natakiwa kuchukua hatua ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana sasa tunahimiza masomo ya Roho Mtakatifu yafundishwe mara kwa mara kwenye chama, na wanawake waongozwe kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa nini wajazwe Roho Mtakatifu? Kwa sababu wakijazwa Roho Mtakatifu watakuwa na kasi ya kueneza Injili. Pamoja na kasi ya kueneza Injili, maisha yao na ya jamii inayowazunguka yatakuwa bora kwa mujibu wa kanuni za kibiblia. Nikitafakari haya maono, mimi naona kwa sehemu bado sijafika katika hili ono. Sijui mwenzangu unalionaje? Kumbe natakiwa kuzama zaidi kumjua Bwana. Natakiwa kutafuta zaidi kumjua Bwana ili kweli niwe jeshi halisi la Bwana Yesu, ili kweli nijazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ili kweli niwe sehemu ya kueneza Injili kama kauli mbiu ambavyo inanitaka. Lakini jamii iliyonizunguka, familia yangu, wamuone Yesu nilio nao. Manake mema, ubora uonekane katika jamii iliyonizunguka. Haleluya. Hayo ni maono ya idara yetu ya WWK. Maono ya idara yetu ya WWK. Sasa nataka tuangalie dhima ya idara. Dhima ya idara au sababu ya kuwepo kwa hii idara ni nini? Kwa nini idara iwepo? WWK ipo kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake wa Tanzania Assemblies of God, kuwakuza kiroho, kupandikiza maono yatakayowawezesha wanawake katika kanisa kutimiza agizo kuu kwa kutenda na kutoa mali zao. Naomba nirudie tena. Dhima ya idara yetu au sababu za WWK kuwepo. WWK ipo kwa ajili ya kuwaunganisha wanawake ili kuwakuza kiroho, lakini kupandikiza maono yatakayowawezesha wanawake katika kanisa kutimiza agizo kuu. Na agizo kuu tulilopewa ni kuhubiri Injili, si ndio jamani? Kutimiza agizo kuu kwa kutenda na kutoa mali zao. Tunarudi kule kule kwa ule mwanamke ambaye alianzisha kwa mara ya kwanza hiki chama. Haleluya, watu wa Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwa nini WWK ipo. Kwa hiyo mwanamke katika chama cha Mahali Pamoja, hiki chama akifananishwi na chama cha vikoba. Chama cha WWK akifananishwi na chama cha kusaidiana. Ni zaidi ya chama cha kusaidiana katika shida na raha. Chama chetu kina lengo la kumvunia Bwana mavuno. Hayo mengine yanafuata, yani hayo mengine ni ziada, lakini chama hiki lengo lake ni kumvunia Bwana mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapowafundisha wanawake wakaelewa maono ya idara, wakaelewa dhima ya idara, kwa nini hiki chama kipo, kwa nini idara ipo, hatutashuhudia kama tunavyoshuhudia Injili leo. Hatutaomba kama tunavyoomba leo. Ukiitisha maombi ni wanawake wawili watatu, hatujajua tunachokifanya. Lakini tukijua kwa nini tunaomba, Nataka nikwambie wanawake tutajitoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wataomba kwa mzigo. Wanawake watamtafuta Mungu kwa mzigo. Wanawake watajua kumbe jamani natakiwa kupata kazi kwa sababu kupitia kazi yangu natakiwa kumtumikia Mungu. Natakiwa kuisapoti kazi ya Bwana. Nitajisikia vibaya inapotangazwa jambo lolote ndani ya nyumba ya Bwana, mimi sishiriki kila wakati kwa sababu sina. Nitajisikia vibaya. Hicho tu kitanisukuma kwenda mbele za Bwana kumuita Bwana ili anitokee, anipe kazi ya kufanya na mimi niwe mmojawapo wa kushiriki kazi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? WWK imenifundisha kwamba natakiwa kumtumikia Mungu pamoja na mali zangu. Sasa ni lazima nitakuja tu mbele za Bwana tena kwa mzigo kwamba Mungu, sasa inakuwaje mimi kila wakati ndo sina, kwa sababu kweli sina kazi. Naomba Mungu unipe kazi. Naomba Mungu unipe biashara ya kufanya. Naomba Mungu unipe fursa. Fungua macho yangu yazione fursa, kwa sababu Mungu niko tayari kukutumikia pamoja na mali zangu, ila Baba sina. Jamani, haleluya. Lakini kama ninavyo na bado sina mzigo, kwa kadri unavyoendelea kufundishwa, Roho Mtakatifu ataendelea kusema na moyo wako. Tutatambua kwamba kumbe mimi ninaishi tu kwa ajili ya Bwana. Hata mali nilizo nazo na hazina zote nilizo nazo ni kwa ajili ya Bwana. Jamani, haleluya. Akiamua kunichukua vitabaki na vitatumika. Kwa hiyo kwa nini sasa nisitumike pamoja na mali zangu? Kwa nini niwe mchoyo kwa Bwana? Kwa nini nisimtolee Bwana pale ambapo Mungu anahitaji nimtolee? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tutajikuta sasa hatuwapi tena kazi viongozi, kwa sababu tayari mimi mwanamke nimejua maono ya idara, nimejua sababu au dhima ya idara ni nini, nimejua mambo ya msingi ya idara yanataka nijue kitu gani na nifanye nini kama mimi mwanamke. Kwa hiyo tayari wanawake watatumika vyema. Haleluya. Haleluya. Sasa naomba tuingie katika kipengele hiki ambacho naamini tutakimalizia hadi kesho, lakini leo tuangalie hata sababu mbili au tatu. Makusudi ya kuwepo au makusudi makuu ya idara. Tuangalie makusudi au unaweza ukasema malengo ya idara. Tumeona maono, tumeona sababu za idara hii kuwepo, lakini natamani tuyajue makusudi. Na haya makusudi natamani mwanamke uyajue kwa kichwa. At least vile vya mwanzo vile ujue kwamba aha, kusudi la kama nikuletea nyumba ya baraka, nijue kusudi namba 1 kuletea nyumba baraka, kuletea familia ya mchungaji baraka, kuletea kanisa baraka. Yaani hayo utembee nayo kama mwanamke. Jamani, haleluya. Haleluya wanawake. Naomba tusilale watu wa Mungu. Tunamaliza muda si mrefu. Makusudi ya idara ya WWK. Viongozi, haya makusudi yafundisheni mara kwa mara. Yafundishe, usichoke kuyafundisha. Kwa kadri mtu anavyosikia ndivyo imani yake inaendelea kujengeka siku hadi siku. Kusudi la kwanza la WWK ni kuiletea nyumba baraka. Kusudi la kwanza la WWK ni kuiletea nyumba baraka. Wewe mwanamke lazima ufanyike baraka kwenye nyumba yako. Mungu amekuokoa si kwa bahati mbaya, amekuokoa kwa makusudi. Ni lazima ufanyike baraka. Na ukifanyika baraka, yako matokeo makubwa utayaona kuanzia wewe mwenyewe mpaka nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kiroho na mvuto wetu ni lazima uanze nyumbani kabla ya kuwa na nguvu kwinginepo. Maisha yetu ya kiroho lazima yaanzie nyumbani. Yawe na mvuto nyumbani. Watoto wetu wamjue Mungu. Kwa sababu leo naongea na wanawake, nitatumia sisi wanawake. Watoto wetu wamjue Mungu tunayemtumikia kupitia maisha ya kiroho wanaoyaona kwangu na kwako.
Ili wewe ufanyike kuwa baraka, uwe mvuto kwenye familia yako. Lakini jambo lingine katika kuiletea nyumba baraka, ili uwe baraka, hakikisha unaombea nyumba yako kila siku. Kila siku ya Mungu itaje nyumba yako mbele za Bwana. Mungu hajakuweka kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya, mwanamke. Kupitia wewe waweza kufanya mambo makubwa. Tumejifunza asubuhi ya leo, yule mwanamke ambaye alikuwa hana Mungu alimbadilisha mfalme, si ndio jamani? Hana Mungu akambadilisha mfalme aliyekuwa akimjua Mungu akageuka upande ule. Kwa hiyo je, sisi tukiwa na Mungu tukamjua Mungu wetu vizuri, tutakuwa ni sababu ya kuwageuza hata wale wa nyumbani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unakuwa baraka hata kwa kuiombea nyumba yako. Ishi maisha ya Kikristo nyumbani kwako ili uwe sababu ya kuwavuta ndugu zako na wengine waokoke. Maisha yako yamtangaze Yesu. Maisha yetu yamhubiri Kristo. Nisiwe Mkristo nikiwa kanisani, ametoka mhubiri kusema, lakini nikiwa katika mazingira mengine, mimi sijaokoka. Hapana. Huo ni unafiki kama ambavyo mtumishi wa Mungu amesema. Na mahali pa kuponea ni kwenye maombi. Kwa kadri unavyozidi kupiga magoti na kumwambia Bwana, mimi siwezi, ninakuhitaji Mungu, nifinyange, ninakuhitaji unifanye kuwa chombo chako cha sifa, ninakuhitaji Mungu, kupitia mimi watoto wangu wakujue. Yamkini nimeongea kwa maneno ya kinywa changu hawanielewi, basi kupitia maisha yangu wanangu wakujue. Nataka nikwambie Mungu wetu ni mwaminifu. Siku usiyodhani, hata yule ambaye anaonekana kama yuko mbali na wewe, yuko mbali na mambo ya Mungu, Mungu atamvuta, atamrejesha, atakumbuka tu kuna mama yangu waga naombaga, kuna mama yangu waga natamkaga neno. Ibada zetu za familia zikazanie mwanamke, ni wewe wa kusababisha ibada hiyo iwepo, ni wewe mwanamke, na ni sehemu ya kuiletea nyumba baraka. Tamani nyumba yako, tamani sebule yako iwe ni madhabahu ya Bwana kwenye familia yako. Nyakati za leo shetani ametuibia vitu vingi na anaendelea kuvifyonza tusipokuwa makini. Leo muda wa kuangalia TV masaa matatu manne, tumekaa kwenye tamthilia, tumekaa kwenye michezo ya TV, tunaangalia na watoto tunao. Lakini kutenga lisali moja tukatafakari neno pamoja na watoto, tukaomba pamoja na watoto, hatuna. Mungu atusaidie. Mungu atuponye. Naongea na nafsi moja moja. Jamani, haleluya. Haya mabadiliko yanahitajika kwa mtu mmoja mmoja. Unajua uamsho unapoanza, uanzi na wengi, unaanza na mtu mmoja mmoja. Ukiamua wewe inawezekana. Ukiamua kubadilisha nyumba yako iwe sehemu ya ibada inawezekana. Lakini anza wewe. Useme kanisa la Bwana sasa hivi limekufa kiroho. Sema mimi nimekufa kiroho, Mungu, naomba unisaidie niamke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunajisikia vizuri, tunaangalia TV, tunaangalia tamthilia, muda unaenda. Na huyo huyo mtoto aliyekuwa macho wakati wa kuangalia tamthilia alikuwa macho kukodoa kwenye sijui nini nini. Ukianza ibada dakika 5 ni nyingi, usikii chochote kinachozungumzwa kwake. Nataka nikutie moyo mwanamke, hata hiyo isikukatishe tamaa. Pambana. Pambana mwenyewe. Sema Mungu nitaomba. Hata kama watalala usingizi nitaomba, maana mimi ndio ninayesimama mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukikata tamaa ukasema sasa mimi hata nikiwaita watoto wenyewe wakija tu sebuleni wanalala tu usingizi, si bora niache niombe mwenyewe. Nataka nikwambie huo ni uongo wa shetani. Haleluya. Huo ni uongo wa shetani. Omba nao sebuleni, wakitoka wakaondoka, lakini wewe baki, piga magoti sebuleni, muite Bwana. Maombi ya alfajiri wengine ndio kabisa. Naongea mambo ya kawaida sana, lakini Kwa mtu atakayenielewa, ukiyachukua ukiyafanyia kazi, yataleta mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo maombi ya alfajiri yale ya saa 8, saa 9, saa 10 yamekuwa kituo cha polisi kwa walio wengi. Sema unajua, yani niko busy, majukumu yenyewe nikiamka, yani kazi ni nyingi, yani kwa kweli Mungu unajua tu, unaamka titi titi titi, umeshaoga, unaomba Bwana nakushukuru umeniamsha salama, umeshavaa na nguo yako pia unaondoka. Lakini nataka nikwambie mwanamke, maombi yako ni ulinzi. Maombi yako ni ngome imara. Yale maombi unaopiga asubuhi, kama ni nusu saa, kama ni lisaa, kama ni nini, nataka nikwambie ni nguvu ya mtoto wako, ni nguvu ya mme wako, ni nguvu ya mali zako, ni nguvu ya utumishi wako, ni nguvu ya kila kitu unachokifanya. Shetani asituibie hicho kitu. Shetani asikuibie. Najua ni kweli, hata mimi hizi nyakati nazipitia. Kuna wakati mwili unachoka, unalegea, lakini mimi nilishaamua kwamba mimi madhabahu yangu iko sebuleni kwangu. Yaani usiku lazima niombee sebuleni, asubuhi kwenye maombi lazima niombee sebuleni. Nimeshasema madhabahu yangu mimi mwanamke iko sebuleni kwangu. Sitaombea kitandani, sitaombea chumbani. Hata kama wamelala wanangu, hata kama amelala mume wangu, lakini mimi nitaamka nitamwambia baba, ni muda wangu wa kuomba, natoka sebuleni na unguruma mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimemwona Mungu siku hadi siku akifanya vitu ambavyo havitafakarikishi. Nataka nikwambie mwanamke, simama kwenye zamu yako. Simama kwenye zamu yako. Yako mambo mengi yamezuiliwa ni kwa sababu tumekosa kuzitambua nafasi zetu kwenye maisha yetu. Tumekosa kutambua kile Mungu ameweka ndani yangu, kile Mungu ameweka ndani yako. Mungu anatukumbusha jioni ya leo, tambua nafasi yako, rudi kwenye zamu. Utachoka, ni kweli, utakuja saa nyingine, utakuja pale unaomba dakika 2 umechoka, lakini ni bora nilale hapo sebuleni ning'atwe na mbu, lakini nimethubutu kwamba Mungu uliona kiu yangu. Utashangaa hasira ya Bwana inaumbika utakapokuja tena siku ya pili, Bwana anakutia nguvu tena. Shetani anakung'ang'ana na anakuambia nenda kalale tu, unajua umechoka, unajua na mambo mengi. Mungu anakuambia mwanangu, wewe omba tu. Omba tu hata hicho kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Iletee nyumba yako baraka. Watoto wako watashuhudia. Wakiamka asubuhi wanashangaa, mama uko pale ndo unaamka, wanakuja tititi, wanakuta na machozi unalia. Huyo mtoto akienda kama yuko darasani anafaulu, atakuja na kushuhudia, mama, hivi unajuaga yale maombi unaoniombeaga pale sebuleni, Mungu leo kanifaulisha. Unajua mama, yale moja mbili unaofanyaga, angalia kitu hiki kimetokea. Na wewe anapotokea mwambie ni yule Bwana tunaomuitaga. Ni yule Bwana ambaye unaambiaga tuombe, nyinyi mnalala usingizi. Mnaona sasa Mungu anaofanya. Kesho huyu mtu utamvuta na ataanza kuona umuhimu wa kuomba, na ataanza kuona umuhimu wa kusoma neno, na ataanza kuona umuhimu wa kusema. Ni ukimwambia mwanangu, unaonaje wale wakubwa wakubwa sasa, unaonaje mwanangu tuingie kwenye maombi ya kufunga tuombee hili jambo, atasema ni kweli. Kwa nini aseme ni kweli? Kwa sababu anaonaga unachokifanyaga. Akikopi anaona wewe unachokifanyaga. Asisubiri kuonea kanisani. Asisubiri tu kufundishwa na walimu wake wa Sunday school. Mama kama mama hajawahi kuniona. Anaona tunaishia kwenye TV, tukimaliza haya wanangu zimeni sasa ni muda wa kulala, twendeni tukalale. Ndio anachokiona kwangu. Ndio anachokijua kwenye maisha yangu. Hana kingine anachokijua cha kimungu kwangu. Jioni ya leo Mungu anatamani watoto wako, kizazi chako kijue mambo kupitia wewe mwanamke. Vizazi vyetu vikijua mambo kupitia sisi, nataka nikwambie kanisa la kesho litazidi kustawi na kusonga mbele. Lakini sisi tukilala, ujue na kizazi kimelala. Kesho wachungaji wa kesho wako wapi? Wanawake wa kesho waombolezaji watatoka wapi? Hawana msingi, hawana mahali ambapo wamejifunza. Wataombolezaje sasa? Natamani mwanamke jioni ya leo Mungu aumbe mzigo mpya, uwe baraka.
Jamani, haleluya. Haleluya. Ifundishe familia yako iweze kujitegemea kiroho, ili wao pia wajue kuomba, wajue kushuhudia, wajue kuhubiri. Ni mwongozo wetu. Bado nipo katika lile la kuiletea nyumba baraka. Ifundishe. Ninaelewa kwenye kufundisha, yani mimi mwenyewe ni mwalimu, ninaelewa. Yani chochote unachokiwaza kwamba yani mwalimu, laiti ungelijua. Laiti ungejua mimi mwenzako ninavyopambana na watoto, hamna hata anayekusikiliza, ninajua. Lakini wewe ng'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani swala hapa ni kung'ang'ana, ni kupokonyana, Kupokonyana na nani? Na shetani. Shetani anatamani awavute watoto wetu waione dunia ni nzuri, waone mambo ya duniani ni matamu, waone mambo ya duniani yani ndo ya msingi kuliko ya Mungu wetu. Wewe unaposimama kwenye zamu, naambia Mungu hapana. Mungu hapana, naomba unikumbuke. Hawa watoto nilikuzalia wewe, sijaizalia dunia. Kuna kijana wangu mmoja hapa katikati alikuja akaniambia, ni mkubwa sasa hivi ana miaka 25. Sasa wakati mwingine tunatiana moyo kwa habari ya mambo ya mahusiano, atakapoingia kwenye mahusiano anatakiwa kuwaje, hivyo hivyo. Sasa akaniambia, hivi mama, hivi kweli sasa hivi ni shemeji yangu, hivi shemu, hivi kweli sasa hivi unaweza ukakuta binti ambaye ni bikira? Tunaongea kwa sababu wote ni wanawake. Unaweza ukakuta binti ambaye ni bikira? Nikamwambia why not? Kwa nini? Wapo. Kwa nini wasiwepo? Wapo ambao wameamua kumuishia Bwana, wapo. Ila sasa na wewe ili umpate huyo, na wewe ni lazima uamue kumuishia nani? Bwana. Yaani kama vile wewe ambao unacheza cheza huko. Unacheza cheza huko. Utakapokuja ule wakati wa wewe kumtaka wa kwako, Mungu anakuletea wa aina yako. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo huwezi ukamuona, ndio maana unasema hawapo, ila wapo. Na mimi najua walio wengi waliookoka wanamcha Bwana vizuri, wapo. Jamani, haleluya. Kwa vijana wetu wengine wamefika mahali wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kumbukeni sisi tuliokulia kwenye familia zetu, kwenye mila kule, mtoto alikuwa anafikisha mpaka miaka 30, miaka mingapi, bado na ubinti, tena hajaokoka, lakini bado yale maadili yalikuwa yanasababisha nini? Aweze kukaa hivyo. Leo sisi ndio wa kusababisha watoto wetu wale wadogo, mabinti zetu. Sema naye, muoneshe uzuri wa kutunza ubinti wake, muoneshe uzuri wa kutunza uvulana wake. Mwambie ukitunza na Mungu atakupa mtu anayefanana na wewe. Lakini leo hatuna huo muda wanawake. Huo muda utaupata namna gani? Ni pale ambapo umetengeneza yale mazingira ya kukaa nao kwenye familia, ya kuzungumza nao. Kwa hiyo unapokuwa wazi kwao, na wenyewe wanaanza kuwa wazi. Kuna vitu wanaanza kukushirikisha, kuna changamoto ambazo wanazipitia wanaanza kukushirikisha, na wewe unaanza kuondoa changamoto moja baada ya nyingine kwenye mioyo yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Iletee nyumba yako baraka. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ifundishe familia yako ijitegemee. Wape nafasi wakati mwingine wafundishe neno kwenye familia, zile ibada za familia. Mwambie leo utaongoza wewe, soma neno, alafu jioni tukija hapa unatufundisha kile ambacho umejifunza. Kuna kitu yani anaposoma soma, hata kama atakuja anajielezea hawezi, lakini kuna kitu atabaki nacho, na wewe hicho ndio unachokitafuta. Usitafute awe mhubiri mzuri kama wewe, usitafute awe muombaji mzuri kama wewe, ila tafuta aipate connection ya kimungu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo katika eneo hili ni kuombe mwanamke mwenzangu, mtumishi wa Kristo, usiwe mvivu. Kuna kizazi kinatakiwa kuinuliwa kupitia bidii yako. Kuna kizazi kinatakiwa kuinuliwa kupitia bidii yangu na ya kwako. Ondoa uvivu. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Haleluya. Tuondoe uvivu wanawake. Tutapoteza taifa, tutapoteza jamii. Katika Kuiletea familia baraka ni pamoja na kuwafundisha watoto wetu mambo mema. Leo mtoto anaingia chuo kikuu, hajui kupika, hajui kusonga ugali, hajui kufua nguo zake. Nani wa kulaumiwa? Nafikiri wa kulaumiwa ni mimi mzazi. Tunawapenda watoto kupitiliza kwa sababu wanaenda shule, tumeleta wasichana wa kazi pale nyumbani, kila kitu. Mwanangu simguse, mwanangu amechoka. Ametoka likizo, alikuwa kula halali. Hapa ni muda wake wa kulala, amke saa 3, amke saa 4. Asiguse chochote mwanangu. Ukikuta akikwambia mama leo mgongo unaniuma. Nini mwanangu? Nimepiga deki. Dada aliniambia nipige deki nyumba nzima leo. Kwa nini? Unajua kwa nini kuleta hapa? Mungu atusaidie wanawake. Jamani, haleluya. Lakini kumbuka kesho huyo ni mke wa mtu. Kesho huyo hautakuwa naye. Nilikuwa napata ushuhuda mmoja tena, huyo mama ananiambia, yani binti kaolewa, kaenda kwa mume, hajui kupika, hajui kufua, msichana wa chuo kikuu huyo, ana elimu yake nzuri, ana kazi yake nzuri, Maisha kwenye hapa yako vizuri, lakini yale mambo ya kujitambua kama mwanamke kwenye familia hajui. Kila siku anamwambia mume wake, twende tukale nani, tutoke au tukale. Mwanamume kavumilia wiki ya kwanza, kavumilia wiki ya pili, akaona huu mzigo shida. Akileta chakula binti hawezi. Yaani hawana mtoto, hawajapata mtoto, anamwambia tutafutie msichana wa kazi. Najua nikitoka kazini nakuwa nimechoka sana. Tunawapa elimu lakini tuwafundishe na majukumu. Wao ni wake za watu au ni waume za watu, nao ni sehemu ya kuiletea nyumba yako baraka. Nikwambia yule baba alichokifanya, amembeba yule binti yake akampeleka kwa wazazi wake. Akaambia, wazazi wangu, wake zangu ninawapenda, naomba kwanza mumfundishe huyu mke wangu majukumu yake kama mama ndani ya nyumba. Akiwa tayari mnipigie simu na kuja kumchukua. Sasa hapo mzazi, nimeiletea nyumba baraka hapo. Unarudishiwa msichana wako nyumbani, umeiletea nyumba baraka. Mungu anisaidie, mimi mwenyewe ni mzazi na Mungu akusaidie. Tubadilike. Haleluya wana wa Mungu. Tuwapende, lakini yani kuna majukumu mengine tena wanakulilia kabisa. Kwambia mama jamani, yani mama unipendi. Mwambie ni kweli sikupendi, lakini kuna siku utajua kwamba nakupenda. Ipo siku mwanangu utajua kwamba ninakupenda. Leo unaniona hivi mama yako nipo ngangari, baba yako ananipenda, baba yako ananipetipeti kwa sababu alikuta na mimi nimefundishika. Kama nisingefundishika, kama ningekuwa hoi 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 hoi, unajua baba yako angenipenda huyu? Asingenipenda. Kwa mimi ninachojua wewe ni mke wa mtu wa kesho. Wewe ni mume wa mtu wa kesho, ni lazima nikufundishe ili kesho usimtese mwanangu yule anayekuja. Usiende kumtesa. Kwa hiyo kidogo atakasirika leo, lakini kesho ataanza kidogo kubadilika badilika. Naambia hivyo hivyo tutaenda. Sasa ni lazima tuwe wakati mwingine na sura ngumu wa mama. Hapa wengine ninapoongea kuna watu wengine wanasema ndani ya moyo wanasema, yani wewe mwalimu ungejua. Mungu anakuona tu, mimi kwangu akastaki. Hayo mambo ongelea hapo hapo madhabahuni, usiingilie kabisa familia yangu. Sawa mtumishi, mimi nileta lile ambalo Bwana ameniagiza. Jamani, haleluya! Hiyo nao ni kuiletea nyumba baraka. Bwana Yesu asifiwe. Yani tamani mama, yani mko anakuja, anafurahia, anasema mama nashukuru ulinilelea binti yako Bwana. Yani anisumbui kabisa. Hata tukipita kwenye changamoto, anasema mume wangu tulia. Bwana atafanya. Lakini kuna watoto wakiolewa, baba amepita kwenye changamoto, hana pesa. Anakuambia ndicho ulichosababisha unilete hapa. Yaani mimi umenileta kunitesa. Kwetu ulinikuta sina. Kwetu nilikuwa sina 1 2 3. Leo unaniambia si hela mboga haipo. Tunapokaa nao tunaambia mwanangu kuna maisha kupanda na kushuka. Kuna wakati we mwenyewe unaweza Unashangaa unakuwa mtu mkubwa, umesoma sawa, umefanya kazi, lakini mambo yakayumba. Hata katika kuyumba bado unatakiwa kumwangalia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na nitakuwa mama mzuri ambaye ninatafuta kuiletea nyumba yangu baraka. Amina. Ninaposema hivyo na mimi napambana. Kwa hiyo tupambane sote. Usiseme yeye mwalimu anaongea vile, yani wa kwake mbona nikiwaona 1 2 3. Hapana, mtumishi wa Bwana, na mimi napambana, na wewe ni tupambana, ili wote tukivute kile kizazi kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Hata utakapoondoka leo, kuna wakati mwingine waga naambiaga wanangu maneno magumu, naambia sikilizeni, mimi hamna mtu ambaye anajua Mungu atamchukua baba yenu lini wala mimi lini. Mungu anaweza akatuchukua ghafla. Wewe kama hujajifunza namna ya kuishi na watu, utaishi na nani? Watoto wengine wanashindwa kuishi, yani sio kwamba watu wanaweza kupatikana, lakini zile tabia zinakuwa ni mgogoro, hawezi kuishi na mtu yeyote. Hivi mtu anakuja kwangu hajui kupika, ni kiburi. Ukimwambia 1 2 3 akusikilize. Utasema dada, naomba nao mchukue kidogo angalau wiki 2 kwanza huko. Akikaa kule, kaka, na wewe naomba mchukue kidogo. Akikaa, jamani tumtafutie basi hata chumba chake akapange. Kumbe ni tabia mbaya alizonazo. Jamani, amina. Jamani, na hilo nalo mlikubali wanawake. Na hilo Mungu anataka tulijue. Haleluya. Lakini jambo lingine katika kuiletea nyumba baraka, ongeza elimu yako kwa mambo unayofundishwa katika WWK. Kama hapa tunafundishana, si ndio jamani? Ongeza. Maanake kuongeza elimu ni pale kuchukua hatua kwamba nimefundishwa hiki, hebu na mimi nianze kuchukulia hatua jamani. Nilikuwa sina ibada za familia, hebu nianze hata katika ugumu ule ule nianze. Nitapambana hivyo hivyo. Mungu nitie nguvu. Leo utalala pale sebuleni, utakoroma, ukishtuka unaenda kulala kitandani, kesho unarudi. Unachukua nini? Hatua. Ile hatua Mungu anaiona na anaiwekea credit kwamba huyu mwana, yaani unajua Mungu anachotafuta kwenye maisha yetu ni kuona ile kumaanisha kwetu. Hivi huyu mtu hiki kitu anachokifanya amemaanisha? Mungu anataka umaanishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ongeza elimu yako kwenye mafundisho ya Biblia. Soma neno la Mungu mwanamke. Leo wanawake hatuna muda na neno la Mungu. Leo wanawake tuko busy na mambo mengi mengi mengi, lakini sio neno. Ila neno ndio uzima wetu. Jitengee muda, soma neno. Amina. Shuhudia. Tunajifunza kwenye idara. Shuhudia. Ukiambiwa njoo leo ni siku ya kushuhudia, useme hiyo alinihusu. Kwanza mimi sina karama ya kushuhudia. Mungu mwenyewe unanijua, karama ya kushuhudia sina. Ataenda tu mwenyekiti na katibu na makamu, wao ndio viongozi. Utakapokuja leo utawaangalia wenzako wanachofanya. Ukitembea nao utaona kumbe mtu anashuhudiwaga hivi. Kesho na unaanza kidogo kidogo. Unaanza na watoto wako pale nyumbani. Unaanza na ndugu zako wanaokutembelea au unaowatembelea. Unashangaa kesho umekuwa mshuhudiaji mzuri wa habari za neno la Mungu. Amina. Miradi, ongeza elimu yako katika miradi. Usiwe mwanamke ambaye hupendi kujifunza biashara. Yaani usikae tu kwamba nikae tu, hapana. Yaani saa nyingine Mungu anakukutanisha na watu, unajifunza kitu. Mimi nauza karanga. Hivi karanga zina faida? Ukitengeneza kilo moja unanunua shilingi 4,500. Hapo unaweza kupata hata shilingi 10,000. Shilingi 3,000, elfu ngapi? Sijui 5,500 ni kafaida kako. Kumbe mimi nikionaga watu wanauzaga karanga unaweza ukawachukulia simple. Hapana, kuna kahela wanakapata. Umepata elimu. Umemkuta anazungusha mboga tu, kazi yake ni mboga. Anakuambia kwa mboga nasomesha watoto, kwa mboga sijui nini na nini. Saa nyingine unatafuta kujua elimu hiyo. Hivi kwa hiyo ukinunua mboga unafanyaje fanyaje? Unachukua mzigo unafanyaje mpaka unapata faida? Anakuelekeza. Unachukua hatua. Wanawake, hatutakuwa na wanawake ambao tumekaa tu unasema mimi sina kazi. Viongozi wangu mimi sina kazi. Yaani najaribu kutolea vitu vile vitu vya kawaida. Useme mpaka nipate mradi mkubwa niwe na mtaji wa shilingi sijui milioni. Anza na ule mdogo, alafu uthamini, alafu upende, alafu ufanye kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Anza. Na wasimliaga ndugu na baadhi ya watu naambia, jamani, mimi mwenzenu wakati nimemaliza form 6 afu nimeokoka. Mimi nimeokoka nilikuwa kidato cha 5. Baba yangu alikasirika sana na ndugu zangu, yani wakaona kama nimepotea. Hakuna kanda ya ziwa sisi, yani wokovu, yani angalau sasa hivi kaneema kameanza kuingia. Lakini ulikuwa ukiokoka, yani unatengwa na familia, yani unaonekana Kwa mimi kwenye familia ni, yani kwanza kaka zangu walikuwa wananiambia baba, yani hapa umepoteza, yani hesabu hapa ushapoteza mtu kwenye familia. Angalia sasa, wokovu wake umesababisha form 6 hajafanya vizuri, matokeo yake haya. Hamna haja ya kuhangaika kutafuta sijui vyuo vya private, hamna. Yani ni hayo hayo, kwa sababu yeye sasa hivi anawaza kulialia huko kwa walokole. Nikasema Mungu kama uishivyo. Wakajiongeza ongeza, wakanitafutia kazi kwenye kiwanda cha bia. Nimemaliza form 6 eti nikajitolea. Nikamwambia siendi kujitolea kwenye kiwanda cha bia, nimeokoka. Unaona baba, yani mimi nimehangaika, nimetafuta mtu, amenipa, anakataa. Nimekwambia dogo kachanganyikiwa. Nikamwambia acha nichanganyikiwe, lakini ipo siku mtajua sijachanganyikiwa. Unajua nikakutana na wanawake wa WWK. Mimi nimeanza chama cha WWK nikiwa kidato cha 5. Nilikuwa nasoma Makongo na abudu Mwenge TAG kwa marehemu Ngoma. Wale wanawake wakanipenda. Wale wanawake wakawa wananitia moyo. Nilipomaliza kidato cha 6 nikawa naenda, yani natoka nyumbani na kama bibo nakuja kuabudu Mwenge. Mama mmoja akaniambia, mwanangu sikiliza. Ni kweli umesoma mpaka kidato cha 6 na hali yenyewe unaiona ya familia yako unavyoishi. Mimi nakupa mtaji tu wa shilingi 10,000. Wewe unatafuta ndizi pale soko la ndizi pale. Unachukua ndizi, weka kwenye beseni mwanangu, tembeza matunda. Ukitoka hapo utapata kihela chako, utaweza kujikimu. Sasa hivi ni binti. Mimi nikalichukua lile wazo positively kama mabinti mpo hapa? Hamna binti eh? Tuwalete mabinti kesho jamani. Nikalichukua lile wazo katika chanya, yani sikulichukulia katika hasi. Nikachukua kwamba huyu mama amenipenda, ameona kweli. Wakati mwingine navaa nguo moja muda mrefu, unafua unabanduka. Sio kwamba nyumbani kwetu hatuna, babangu hana uwezo. Yaani natoka nyumba ina geti, hela ipo, lakini ufahamu umefungwa tu kwa sababu mimi nimeokoka. Nikamwambia mama asante. Nikawa natoka asubuhi nyumbani na beseni langu. Naenda kule na soko la ndizi. Nachukua ndizi zangu za kuiva, naweka kwenye beseni langu. Natoka pale, napanda kadaladala, ninakuja mpaka Mwenge huku maeneo ya ITV. Kwa nini nilikuwa naenda kuuzia kule? Nilikuwa naenda kuuzia kule ili muda ukifika wa ibada nitoke kule, kama zimebaki ndizi chache nitabeba kwenye kibeseni changu, naenda zangu kanisani naabudu, jioni naondoka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo wazo nilipata kwa mwanamke wa WWK. Akasema, mwanangu, utajikuta unaingia kwenye nini? Kwenye tamaa. Wewe ni binti, vijana watakuja watakudanganya kwa sababu huna kipato sasa hivi. Wewe uza ndizi. Nikauza ndizi kama miezi 6. Nazunguka, nazunguka na jua linaniwakia, ukipita wakwambia, tena wewe binti mzuri unauza ndizi? Naambia nauza ndizi katika jina la Yesu. Alafu Yesu anakupenda. Nyumbani ndo akaona kabisa nimechanganyikiwa kwa sababu nimekataa kuenda kwenye kukuuza nini? Kwenye kiwanda cha pombe, halafu nauza ndizi. Yaani hapo ndo niliwachanganya. Nikaambia Bwana, mimi tena ndo nimepata amani kabisa. Baada ya miezi kama 3 kuja 4, mama mmoja akawa na duka lake la nguo. Sikio nimeenda namgongea kwa akaona na kibeseni changu. Sema, binti yangu kweli nimeona sasa umeamua, sasa anza kuuza duka la nguo. Lakini kama ningekataa yale mawazo ya wale wanawake, yamkini hata hii nafasi nyingine au hii fursa nyingine nisingefanyaje? Nisingeipata. Lakini nikawa na amani na bahati, yani bahati nzuri mimi yani nilikuwa ni kiongozi wa CA. Kwa hiyo maana kile kiela nikiuza ndizi kinachopatikana na yani najiambia hivi nakuaje, napataje ujasiri wa kuwatangazia vijana watoe hela kwa ajili ya kitu fulani, mimi mwenyewe sina. Kwa ile hela naanza kielelezo, natoa pale mchango wangu mimi kiongozi nilishatoa, naomba vijana wengine toeni pesa hapa. Vijana wakiniangalia maisha yangu alafu nimetoa, kila mmoja anafanyaje? Anapambana. Bwana Yesu asifiwe. Ipo raha. Kwa tujifundishe miradi tofauti tofauti. Unaposhauriwa Yaani kiongozi wao amenidharau. Mimi wakuniambia niuze karanga? Mimi wakuniambia nitembeze mboga mboga? Yaani mimi kiongozi amenionaje? Nimekuonaje? Si bado hauna shughuli yoyote ya kufanya. Nimekupa labda ni mtaji wa shilingi 5,000. Anza na huo mtaji wa shilingi 5,000. Kupitia shilingi 5,000 itazalisha 5,000 nyingine, itazalisha 5,000 nyingine, itasababisha kingine, na unaendelea kumpenda Bwana. Utashangaa kesho lile lengo ulilonalo basi kwenye moyo wako unatakiwa kulifikia litaweza kufikika. Kwa hiyo sisi hatutegemei viongozi wa section kuona wanawake tunaendelea kulia kwamba umaskini, umaskini, wakati kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akatupa fursa. Wenzetu ambao hawajaokoka wanavifanya na wanafanikiwa. Kwa nini sisi tuanze? Amina. Naomba Mungu akufungue macho yako uone kitu gani ufanye ili na wewe umtumikie Mungu pamoja na mali zako. Jamani, haleluya. Haleluya. Naomba mwanamke na hilo ulipokee. Amina. Maana utumishi wetu jamani ni pamoja na pesa. Na hii pesa hatuendi kuichimba kwenye shimo, inatoka kwenye nguvu za mikono yetu wanawake. Haleluya. Lakini pia tunajifunza, ongeza elimu kuhusiana na afya, njia bora za kutunza nyumba. Hatutegemei mwanamke tulikuwa tunafundishwa, yani tusikukute tunakuja kukutembelea kwako, tunakuta vyombo viko pale, nepi za watoto ziko sebuleni, kila kitu kiko pale. Tutajua huyu mwanamke hayupo WWK. Mwanamke aliyefunzwa WWK, hata kama ana chumba chake kimoja, chumba chake ni smart. Kitanda chake anajua kukitandika, anajua kufagia vizuri, anajua chombo hiki niweke mahali gani, anajua nepi za watoto niweke kwenye beseni zikafuliwe. Hivi unajua kuna wanawake hata kufua hawafui vizuri, ila hapa hawapo, wapo kule. Hapa tembelea mwanamke kwenye nyumba yake, unashangaa upite wapi uingilie wapi. Yule baba atakutoroka, atanitoroka. Nakwambia na mimi najiambia. Amina. Tusipokuwa wasafi, wakati mwingine mazingira yale yatasababisha waume zetu watukimbie. Yaani akiingia sebuleni anakutana cha kwanza nepi ipo kwenye kiti. Akichungulia cha pili sifuria ilisongewa ugali ipo chini ya uvungu hapo. Anakuja anakutana na kadada huko pembeni, na yeye labda hajatulia kiroho. Akienda chumba chake kile kile kimoja kiko smart, kitanda kimetandikwa vizuri. Hajaibiwa huyu. Pokea na hilo mwanamke, tuwe wasafi. Elimu zile tunapewaga kanisani pale kwenye chama tunafundishwaga. Kiongozi wangu hapa Mama Shimia anatufundishaga sana. Hata kipindi hiki tunakuja kwenye kongamano anakuambia hatutaki matatizo na wazee wetu. Andaa, amka usiku kama ni saa 10, saa 11, acha umepika, umeweka kwenye hotpot, umeandaa kila kitu, nguo zako umeziweka vizuri. Alafu mwambie baba naenda kwenye kongamano lakini chakula nishakuandalia kiko pale mezani. Huyo baba akikukatalia ana pepo. Anajua kila kitu umeshakiandaa. Akifunua akila anajisikia saa ngapi anaanza kugombana, anasema nenda tu mwana mke wangu, nenda tu. Umetoka hapa mapema badala ya kukaa na kuanza tena kupiga piga story. Ukitoka chap kama unapita nyuki labda kuchukua vimboga vyako nini nini, haraka haraka nyumbani, baba nimesharudi mapema. Umeandaa saa 2 chakula umetenga, mmekula, umeenda chumbani, umeandaa na kile chakula cha chumbani vizuri. Kesho baba hatakataa kuruhusu wewe. Hawezi kukataa kwa sababu pote umekamilika. Naambia baba naomba tu niende kwenye semina jamani. Jamani, haleluya. Mazingira yote tuyaweke vizuri. Neno la Mungu linasema tusiwe kwazo kwa namna yeyote ili utumishi wetu usifanyeje? Usilaumiwe. Yaani tujitahidi, unapambana. Ukinikuta mimi pale nyumbani naishi na mama mkwe wangu hapo, nimeamka sina binti sasa hivi. Ninaamka, niache nimeosha vyombo, ninaamka, niache hiki kimekaa sawa, ili hata kale kabinti ambako ni ka ndugu yangu kamekuja kaone, mama mwenyewe waga anachakalikaga bwana. Sio unaacha makazi yote umemrundikia. Mimi ni mama mtumishi bwana, nawahi kazini huko, nawahi sijui kwenye huduma. Kesha anakukimbia. Lakini ukimtengenezea Mazingira fulani nasema yani natamani niendelee kuishi na huyu mama. Yaani mpaka vyombo anaosha, akifua nguo ananifulia na mimi nguo zangu. Mama si ndio huyu? Hata kama hajaokoka kuna kitu unakipanda kwamba wanawake waliookoka tuko hivyo jamani. Haleluya! Haleluya wanawake. Ifundishe. Jambo la mwisho katika hii kusudi la kwanza, hudhuria mkutano au chama cha WWK kila mara. Kwa nini uhudhurie kila mara? Ukihudhuria kila mara unajengwa kiroho na kustawi. Tuhudhurie leo tukiuliza changamoto kubwa jamani kwenye chama ni nini? Viongozi mahudhurio. Kwa nini? Hatujajua umuhimu wa hiki chama. Naamini jioni ya leo umesikia hiki chama kilivyo kizuri, hiki chama kilivyo cha muhimu. Mimi jamani, yani hata wote msikipende, mimi chama cha WWK nakipenda. Hata mwenyekiti wangu anajua kwamba chama cha WWK nakipenda. Sitamani kuwa nasukumwa kwenye mambo ya WWK au mambo yanayomhusu Mungu. Sitamani, mimi binafsi sitamani, sijui wewe. Yaani ni maombi nianze kuambiwa na message, yani mpaka sikuona message mtu wa Mungu hujatutumia kutukumbusha yale maombi. Hivi wewe kazini unajua kuna hela, kuna mtu anakusukumaga kwamba jamani ile kazi leo ukienda unapewa shilingi 50,000. Si utadamka mapema, si ndio? Wakati mwingine tumeshindwa kuwa na ule msukumo kibinafsi, sijui ni kwa sababu hatumuoni huyu Mungu kwa macho, lakini ndugu yangu, Mungu anataka tumtumikie kwa moyo wa kupenda, tena kwa hiari, tena si kwa kulazimishwa. Pale ndipo palipojaa baraka za Bwana. Haleluya. Hata kama hautaziona leo, lakini mimi ninachoamini kwamba Mungu, hata kama leo hujanibariki pale ninapotamani kufika, najua kesho yangu inakuja. Najua kwa sitaki kulazimishwa kwenye mambo ya Mungu. Na hata kama sina, labda ni mchango umetangazwa, badala ya kukaa pembeni na kuanza kusema yani mwenyekiti jamani anazidisha tu michango, ina maana yeye hajui kama sisi tunapita kwenye 1 2 3, hajui uchumi. Piga magoti, mwambie Bwana, kweli wewe unanijua, unaniona, lakini ile kazi nataka ifanikiwe. Nipe kwa sehemu yangu, alafu inua wanawake, tusaidie ili lengo, haya maono ya mtumishi wako ambaye ametuletea kwenye chama yaweze kufanikiwa. Hivi Mungu sasa atakupa credit kuliko ukikaa na kuanza kusema mwenyekiti hivi, viongozi wangu hivi, mchungaji wangu hivi. Wewe unajicheleweshea kuziona zile baraka za Bwana kwenye maisha yako. Mungu atusaidie tupone katika hilo eneo. Haleluya, watu wa Mungu. Wanawake tuko bize na mambo ya dunia yaliyo ya kitambo kuliko mambo ya Mungu yanayosababisha tuimarike kiimani na kuwa na uwezo wa kustahimili majaribu. Hili ndio tatizo kubwa ambalo kila siku kibinafsi naendelea kujifunza kwamba yani mambo ya Mungu tumeapa nafasi ndogo kwenye maisha yetu. Kwa sababu tumeapa nafasi ndogo kwenye maisha yetu, hata utendaji wa Mungu tunashindwa kuuona kwa ukuu wake. Tuko bize. Mtu ukimwambia kikoba katikati ya wiki, kila wiki, wengine wana vikoba vya kila wiki, sio anarudisha marejesho, hakosi. Kwa nini hakosi? Kuna faini anapigwa. Ukimwambia ni chama cha kusaidiana na nini na nini, imetokea kuna jambo, hatakosa kutoa mchango, kwa sababu anajua likinipata mimi hawatanichangia. Hata msiponiitikia, lakini najua tuko hivyo, na kwa sababu na mimi kwenye vyama nimo, sio kwamba simo. Lakini pamoja na hayo yote, Mungu anataka tufanye